Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku ya pili au ni mwendelezo wa mada yetu ambayo tumeelezea hivi punde, ambao kichwa cha habari kinasema ya kwamba dua yenye kurejesha ubaya kadri ambavyo ulivyokuwa umetumwa. Ni dua ambayo ikifanyika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala na kufata zile kanuni zinazostahiki kufanya dua hiyo, inakuwa ina mambo matatu. Na ndio maana nakukaribisheni sana uje umejiandaa, uje kweli na dhati ya kufanya dua hiyo, lakini iwe ni sukutu, yani mnanyamanza wakati unafanya jambo hilo, watu wasijue kama unafanya jambo hilo. Kunyamanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fanyeni mambo yenu kwa kunyamanza, ni mafanikio makubwa kwa yule anayefanya. Wewe pigana vita yako kimya kimya, wao acha wajitangaze kwamba wamekukamata, wanakudhuru na kukufanyia mabaya yasiyopendeza katika maisha yako, kukushusha kimaisha, kibiashara, maradhi, na kile unachokifanya hakikai sawa katika maisha yako. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, dua hii inakufaa sana. Hata ukitazama katika historia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo katika ardhi ya Maka, alipata dhiki, tabu, masahaba waliuawa, vita kubwa alipigwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini iza yake ilikuja pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipomwamrisha kuwapiga. Alivyowapiga maadui, basi inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunguliwa ufunguzi uliokuwa mkubwa ambapo hauwezi ukafutwa katika historia hii ya ulimwengu, kutoka katika ardhi ya Madina kuingia Maka. Kwa wewe nataka tufanye fathi kubwa, tufungue kwa kuwapiga wanaotufanyia madhila, kwa kurejesha dua, dua ambayo itarejesha uadui kadiri ulivyotumwa. Maana siku zote pale mwiba ulipoingilia ndipo unapotakiwa utolewe. Uweze ukachomwa katika mguu alafu mwiba ukautolea kichwani, na usiwe na huruma kama wao ambavyo walikuwa hawana huruma wakati wanakufanyia madhila na kutaka uharibikiwe mambo yako, kutaka uachike katika ndoa yako, kutaka akili yako ivurugike, kutaka shughuli zako ziharibike, kutaka afya yako iharibike, kutaka watoto wako waharibikiwe. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, watengeneze mashaitani yatakaofarakanisha baina yako wewe na mume wako, wewe na mama yako, wewe na ndugu yako, wewe na jamaa yako ambao mlikuwa mkiamiliana vizuri. Riziki inaingia katika biashara. Usikubaliane katika jambo hilo. Njoo kwa namba zinazopita hapo au zilizopo hapo. 771 ni namba ya WhatsApp. Kokote uliko duniani unaweza ukapiga. Lakini 220 uliopo katika ardhi ya Tanzania pia unaweza ukatumia kwa kupiga, lakini pia vile vile inapatikana na Imo. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, dua hiyo ina mambo matatu pale inapofanyika ambavyo klipu ya kwanza nimeelezea. Jambo la kwanza ni kushambulia ugonjwa au maradhi yaliyopo katika mwili wako au dhiki au sheitani aliyopo katika mwili wako ambaye anaharibu mambo yako, hasa yule sheitani aliyetumwa katika njia za kichawi. Anashambuliwa yule akose furaha mpaka atamani kutoka. Lakini dua hiyo hiyo, kipengele cha pili ni kumtoa katika mwili wako, kumrejesha kama vile ambavyo ipo hivyo hivyo, kumtoa katika biashara yako mpaka anatamani kutoka, lakini pia kutolewa na kurejeshwa alikotoka. Kumtoa katika nyumba yako, nyumba ambayo imejaa mauzauza, mpaka yeye mwenyewe anatamani kutoka kwa vishindo mtakavyovishuhudia na kumrejesha alikotoka. Lakini kufika tu alikotoka haitoshi, anatakiwa afike akashambulie kwa ukubwa ule ule ambavyo wewe ulivyoshambuliwa. Yule adui yako anaharibikiwa na wewe mambo yako yanakaa sawa, anashika adabu na anajua kwamba hili ni pigo nililolipeleka kwa fulani au kwa fulani, sasa limenirejea mimi mwenyewe. Kabla tujaelezea kisa ambacho ni kisa kizuri mno cha kusisimua, ambacho ndani yake kitakujaza wewe hasira, wewe unaonisikiliza na unanitazama kwa dhiki na tabu, na ulishawahi na ushangaika kwa mashaka mbalimbali, matibabu mbalimbali, umechoka. Hebu njoo tumuombe Allah tabaraka wa taala bila huruma na pigo hili ambalo tunataka kulipeleka. Kabla kuelezea kisa hiki ambacho tutakimalizia hapo mwisho, na hii itakuwa ni sehemu ya mwisho katika dua hii ambayo tumeelezea, dua yenye maajabu ambayo inarejesha ubaya na uadui kadri ambavyo ulivyokuwa umetumwa kwako katika maisha yako. Kuna kitu nataka tukifafanue hapa.
Kwa nini hawa mabwana wanafanikiwa? Kwa nini mtu anakwenda kwa mganga anataka kukoroga wewe? Mganga anamwagiza athari zako, ima nywele au nguo, au mganga anachukua dhamana ya kutuma sheitani lake la kichawi, litakuja litakunyoa nywele, au nguo yako umeweka katika kabati, hasa zile nguo za stara, unaikuta haipo, unahangaika lakini hauipati tena. Au unaweza ukajikuta kucha zako, au unaweza ukajikuta umechanja chale, au picha yako inachukuliwa, mtu ana picha yako anaenda anaitoa, anapata ile ambayo tayari imekwisha printiwa vizuri, inakwenda inafanyiwa urozi mkubwa, na unakukuta na unahangaika mashariki kaskazini. Lengo la kuchukua athari ya kiwiliwili chako ni kitu gani? Lengo hasa ni kumpata jini au sheitani ajulikanaye kwa jina la Qarin. Ikhwani, nataka tumzungumzie kidogo Qarin, na hii ndio inawafanya kwa kiasi kikubwa wanafanikisha na wanatupata, na namna ambavyo sisi tutajinusuru kupitia huyu Qarini ili na wao watukose, ili tutakapopiga basi tunapiga kupitia yule Qarini wao waliomtuma, au jini mshaitani mbaya anayeshirikiana na makarini waliopo katika miili yetu, kurudi na kuwapiga wao pamoja na makarini wao na kuharibu mambo yao. Tambua katika maisha yako, kullu insani lahu qarin. Kaa ishi katika maisha yako, jua kila mwanadamu anaye qarini. Yaqulu habibuna al-Mustafa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno anayosema Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, illa ana qarini qad aslamati, isipokuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema qarini wake yeye ameslimu, wala muamuru Mtume wa Allah katika mambo ya maasia, wala hatumiki katika dhiki, katika tabu, isipokuwa alitumika mara moja tu, na baadaye ilikuwa ni kutufundisha sisi, ni pale ambapo Labidi ibn al-A'sam, huyu ambaye ajulikanaye kwa jina la hilo nililolitaja hapo, ambaye ni Myahudi, alipopata athari za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtupia urozi ambao aliufunga mafundo 11. Sio darasa yetu hiyo. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, makarini wote waliobaki baada ya huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa amesilimu, wengine wote waliobaki wanaishi kisheitani, wanaishi kupokea maagizo mabaya. Na utamfanyaje karini wako asiwe ni sheitani mwenye kupokea maagizo mabaya, au ni jini mwenye kuagiza maagizo, mwenye kupokea maagizo mawili mazuri, na atoke kwenye sifa ya usheitani wa kupokea maagizo mabaya? Kwa sababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasilimu, lakini wa watu wote ulimwenguni wote wana makarini ambao ni mashaitani, mpaka mimi ninayezungumza. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, walqarinu hadha huwa alladhi yukhriju, moja kati ya kitu kibaya ambacho wanachokifanya hawa makarini katika maisha yako, katika dhiki zako. Walqarinu hadha, na hawa makarini, huwa alladhi yukhriju asrara al-insani ila saharatin, wao kazi yao ni kuzichukua siri baada ya kuwa amekamatwa kwa athari yako, picha yako, nywele zako, kucha yako, nguo yako au nyao wako, na wakafanya vitu ambavyo yule karini akasogea kwa njia za kichawi na kishirikina, wakaeleza zile paswedi zako ambazo ni asiri, nguvu yako ya asili inayokulinda wewe. Sheitani huyu akiwaeleza na wakatenza nguvu zako hizo, basi ni rahisi sana kukupiga na kucheza na wewe kadri wanavyotaka. Ndio maana mwanzo unaweza kukuta biashara yako ilikuwa inakwenda vizuri, unauza vizuri, akaja mtu tu baada ya kufika pale kaingia na hasadi, akakusafiria mpaka kwa mtaalamu, au akahusudu mali yako karini pale pale akabadilika, basi biashara inaanza kuporomoka. Ulikuwa uko juu, sasa hivi unaambulia kuwa na madeni makubwa. Njia tunazo za kumrejesha karini wako kuwa ni mzuri na mambo yako na biashara zako zikaenda. Lakini pia ukitaka kupiga kwa yule anayekufanyia ubaya, mimi nitatamani wewe, kwa sababu mfanya ubaya kila siku hurejea, hurejea. Kila unaponyanyuka basi yeye anataka kukushusha. Kwa siri zetu zinaondoka, zinakwenda kwa waganga wa kishirikina hao, ambapo kwao ndio inakuwa vyepesi kutupiga baada ya kutujua vizuri. Walqarinu lahu maliku, na hawa makarini wana kiongozi wao, mtawala wao anaowaongoza, au kwa wingi tuzosema walqarana, wanasema walqarainu lahu maliku, makarini wote unawajua duniani, wa kwangu wa kwako wote.
Wanaye kiongozi ambaye anawaongoza. Lakini karini huyu, ajabu ya Allah tabaraka wa taala, yakulu, yeye alikuwa anasema annahu muslimun, yeye kiongozi huyu, mfalme huyu wa makarini wote, yeye ni Muislamu. Ismuhu, na jina lake huyo karini au huyo jini ambaye ni karini, ambaye ndio kiongozi wa majini wote wanaojulikana kwa jina la makarini, ambao mwanadamu ukizaliwa utakaa naye, utaishi naye, utalala naye, utaachana naye siku utakapokwenda kwa Allah tabaraka wa taala, siku utakayokufa. Kiongozi wao ismuhu, jina lake Abu Dibaji Al-Amari, Abu Dibaji Al-Amiri. Naam, Abu Dibaji Al-Amiri, huyo ndo kiongozi wa makarini wote katika ardhi hii, na huyu ndio ambaye anawaongoza makarini wote walioko hai, ambao watu wake bado wako hai. Yani huyu karini ambaye tumemtaja kwa jina Abu Dibaji Al-Amiri, yeye anawaongoza makarini ambao watu ambao wako nao hawa makarini wako hai, na yule ambaye anayewaongoza wale ambao watu wao wamekwisha kufa. Tutakuelezeni wale makarini, mtu akifa karini anabaki ulimwenguni na anafanya kazi gani, anatumiwa vipi na washirikina wa kichawi, anatumiwa vipi katika kuharibu mambo yako, na kiongozi wake au kiongozi wao anaitwa nani. Nitakuelezeni kadri ambavyo Allah tabaraka wa taala atakavyotuwezesha. Usiwe na huruma utakapokuja kwangu, ushaharibikiwa mambo yako, mambo yako yashaharibika, ushahangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Tupige kuanzia hawa makarini na kuwanyima siri zetu. Inshallah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutakuwa salama. Na huyu karini alipatikana vipi? Huyu karini suila yauma, aliulizwa siku moja an dinihi, juu ya dini yake, naye alijibu kwamba faqal innahu muslim, kwamba yeye ni Muislamu. Lakini aliulizwa na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajulikana kwa jina au walikuwa wanajulikana kwa sifa ruhaniyati, arruhaniyati, yani ni watu ambao wanawahudhurisha maruhani, imani wa kheri au washari, katika njia ambazo wengine wanawahudhurisha zinazofaa na zisizofaa. Alihudhurishwa shaitani huyu kupitia kitu kinachoitwa tahdhid. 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 Tutakuja kuelezea ni kitu gani na namna gani wanazotumia mpaka kuwahudhurisha. Alivyohudhurishwa shaitani huyu alisema ya kwamba mimi, pale alipoulizwa, wewe ni Muislamu, kwa nini hauwalinganii hao makarini wengine ambao wanafanya ubaya, wanafanya ufisadi katika ardhi, wasiwe Waislamu kama wewe, wakati wakaachana na mambo hayo? Karini huyu yeye akasema kwamba hii ni qadari, annahu qadara Allah, hii ni qadari ambayo Allah ameiweka kwetu. Mimi kazi yangu ni kuwasimamia, lakini wewe mwanadamu ndo utamfanya karini wako awe mzuri na waheri, lakini kwa kumnyima siri zako. Utamnyimaje? Endelea kuungana na Khalifa Sheikh Swaleh Makarama. 771 ni namba zangu za WhatsApp. Piga kokote duniani utanipata, kwa shida, kwa dhiki, kwa tabu. Umehangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, hasa Allah tabaraka wa taala anaweza akawa amejalia kadari yako ya kupona kwako ikawa katika mikono yangu. Njoo tumlilie Allah tabaraka wa taala, lakini njoo umejipanga. Lakini pia vile vile kuondoa mashaitani wa kichawi, Allah tabaraka wa taala ameturuzuku kwa njia tofauti tofauti ambazo tutakazozitumia na utabaki kuwa salama. Anasema innahu qadara Allah, hii ni qadari ya Allah tabaraka wa taala, na kazi yake ni kuwapangia tu kwamba wewe jukumu lako ni 1, 2, 3. Kwa jukumu atakalopangiwa ikiwa ni mtihani kwako, basi ni lazima jukumu hilo litakuijilia. Lakini mbaya zaidi ni hawa washirikina, namna ambavyo wanaweza wakacheza. Siku zote wanasema ya kwamba hakuumizi isipokuwa mtu akujue vizuri, basi jua anayekuumiza anakujua vizuri kupitia karini wako. Lakini karini huyu huwa mara nyingi akitumiliwa, anaweza kabeba sihiri ambayo jina lake inajulikana sihru takhayuri, sihru takhayuri, uchawi wa wanasema uchawi wa fikra, yani anacheza na fikra zako. Unaweza kukaa ukatamani siku moja, unatamani kujiua, unatamani kufa kufa, unaona gari inapita unatamani kujirusha, lakini hayo yanakuja baada ya dhiki kubwa, ima biashara, kutoka kwenye neema mpaka madeni kuwa mengi. Jua kama walivyokushusha kwa gharama kubwa, ni lazima pia vile vile utatumia gharama katika kujiondosha maradhi hayo, ili Mwenyezi Mungu akujalie na upate saada na salama. Lakini kama ni maradhi, basi jua umeumwa sana mpaka una fikra za kutuma kupoteza mali nyingi kutoka katika utukufu Mpaka kuja kwenye madeni ambayo anahisi kabisa hawezi kuyalipa. Mwisho wa siku mtu fikra zinamwijia za kutaka kujiua. Lakini pia vile vile mwanadamu kila anachokikamata, kila anachokishika kinamponyoka katika maisha yake kutokana na sihiri aliyofanyiwa kupitia huyo karini aliye naye. Lakini pia vile vile, ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, ni mtu kuhisi wasiwasi, yani mtu anakaa anahisi kama kuna mtu pembeni, hofu inamjaa. Mtu anaweza kafikia mahala anaweza kafunga mlango alafu akarudi ndani, anaweka ubavu hivi, nimefunga mlango, ananyanyuka na kwenda tena anafunga mlango, anarudi anajiuliza kweli nimefunga mlango. Mwingine anaweza kawa ameweka vitu vyake ndani vizuri, lakini anakaa yani wasiwasi, kila kitu anahisi hajakifanya katika ubora wake. Kama una gari, nimepaki gari vizuri. Kama ni vitu kazini, mtu anaweza karudi hata mara 10 kwenda kuhakikisha kama kile kitu kakiweka vizuri. Wasiwasi, nafsi inakuwa yani haina amani, haupati utulivu, kuhisi kana kwamba umelala na joka kubwa pembeni yako, au kuhisi kana kwamba mpo wawili, au kuhisi unaitwa muda mwingine. Hii ni sheitani huyu ambaye uko naye, anajulikana kwa jina la Karini. Ikhwani, swali linakuja, kaifa ahmi asrari anil qaraini? Kaifa ahmi asrari anil qaraini? Ni vipi tutaficha siri zetu juu ya hawa makarini tulionao katika miili yetu? Cha kwanza ni hii dua. Kama una dhiki, una tabu, una shida, tuifanye dua ambayo itashambulia uadui, ubaya bila huruma, uadui ambao baada ya kushambuliwa utarejeshwa ulikotoka, na ukishafika kule itapiga. Baada ya kupiga, wewe tutakupa kitu ambacho kitakufanya karini wako baada ya hapo asijue siri zako, na tutakupa adhkari ya kumfanya karini wako awe mwema na wewe mwema, na maisha yako yaende, biashara ipande, maradhi yako yaondoke, lakini pia vile vile mapatano, mapenzi baina ya familia, baina ya mume na mke, na mapenzi kurejea kama yalivyokuwa awali. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, kisa chetu tunakimalizia kama ifuatavyo. Baba yule alijikuta akaenda kazini kwa mtoto wake akamfukuzisha kazi, lakini pia naye pia vile vile hakuachia hapo, akang'ang'ania mpaka akaachishwa kazi. Maisha yakawa magumu, ikawa ni cheko kwa mashangazi, ikawa ni cheko kwa dada wa yule bwana ambao walikuwa wanatamani akubali mtoto wake abebe uchawi. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, baada ya watu kuwa madhubuti, kuwa na msimamo, dhiki, kula yao ya tabu tokea kuwa wanakula wanachokitaka na kula wanachokipata, maisha yakawa magumu, ikafikia mahala mpaka katika ulazimishaji wao binti yule abebe uchawi, ikafikia mahala huyu bwana mama yake akaanza kuumwa au mkewe, maradhi yakamuigama, akawa anaumwa moyo si moyo, maradhi ambayo hayasemekani, ya gharama kubwa, na maisha ni magumu. Kwa akawa anampeleka hospitali, kliniki, anampeleka kliniki. Siku moja kajiandaa, anamwambia mke wake, nenda kliniki, mimi nitakufuata. Mke wake anamwambia hapana, nipeleke. Basi akatoka naye akampeleka mpaka hospitali. Baada ya kufika hospitali, yule bwana akatokomea, hakuonekana tena mpaka leo hii watoto wake hawajui baba yao yuko wapi. Lakini sio kwamba huwa hawapigi simu, huwa anawapigia kwa namba tofauti tofauti, na muonekano ulivyo huyu mwanaume tayari kaishaubeba ule uchawi, lakini akili sio yake. Akipiga simu kwa mtoto wake, kama miongoni mwa masiku yule mtoto, sababu amesomea masuala ya utabibu, alipata kazi mahala katika hospitali ambayo tunaistiri jina hatuhitaji, lakini siku ambapo alipigiwa simu na yule mzee akajitambulisha, mimi ni baba yako, yule binti akafurahi, leo baba, baada ya muda mrefu nimekupata baba, kuna 1 2 3. Ndio siku ambayo binti aliachishwa kazi. Lakini haikuishia hapo, ndio siku ambayo yule binti maradhi yalimuegama, na mpaka hivi tunavyozungumza binti yule amesafirishwa, ameletwa kwangu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na insha Allah kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, ushauri niliowapo wamekubali, tunapiga, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu ataleta kheri na atakuwa salama insha Allah. Karini anatumika sana kuharibu maisha ya watu, kuharibu mambo ya watu. Wewe usiwe miongoni mwa watu ambao wanakubali tu kuharibikiwa kila wakati. Umeshangaika kwa mashehe wengi. 771 nipigie ya WhatsApp, lakini 220 ni kawaida, lakini pia unaweza ukapiga imo. Lakini kama unaweza kuchangia harakati zetu hizi za dawa katika kupata kamera na vitu vinginevyo, inshallah unaweza ukanipigia simu na nikakuelekeza namba ya Airtel Money, ukatoa sadaka yako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akujazeni majaza mema ndani ya mwezi mtukufu huu wa Shaaban, tukiwa tunakaribia mwezi wa Ramadhani.
Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nitafute, mimi niko tayari. Je, wewe uko tayari? Na njia yako nahisi kuwa iko salama? Kama iko salama basi nitafute, na kama unahisi iko salama unaweka tahadhari, khudhu khidhrakum, basi kinga ni bora kuliko tiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.